Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kwa mwananchi ambaye labda kesho atakuja katika uzinduzi, kipi ambacho akitarajia kukipata kutokea kwa TCRA-CCC?
Kwa mwananchi ambaye atafika kesho, labda nifafanue tu kwamba siku ya kesho zaidi ni siku ya uzinduzi. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwa kiasi kikubwa linakuwa ni tukio la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutakuwa sana sana na Mheshimiwa Rais pale, kwa wale watakaoweza kufika pale watasikiliza hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi watakao kuwepo. Tutakuwa naye pia Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano, Mheshimiwa Nape Nnauye. Atakuwepo pia viongozi mbalimbali wa serikali, watakuwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia watakuwepo mawaziri mbalimbali wa nchi za Afrika.
Wa Arusha
Hata leo kwenye mkutano pale tumeweza kuona mawaziri wa mawasiliano kutoka Algeria, kutoka Nigeria na nchi mbalimbali kwa kweli. Kwa hiyo tutakuwa na fursa ya kusikiliza hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu, lakini kubwa zaidi ni hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo ataitoa kesho kuhusiana na tukio zima hili la uzinduzi wa ofisi za PAPU kwa maana ya Umoja wa Posta Afrika, lakini pia kuhusiana na sekta nzima ya mawasiliano na namna gani hasa uchumi huu au kwa sababu tunapozungumzia mabadiliko ya kidigitali tunazungumzia mazingira ambayo kwa sasa tunaingia katika uchumi wa kidigitali ambayo kwa kweli mimi na wewe tunakubaliana kwamba sasa hivi sekta ya mawasiliano ni cross cutting, wanasema ni mtambuka. Ni sekta ambayo ni uwezeshi, ni sekta ambayo inawezesha wizara zingine, taasisi zingine, yes, zinawezesha na hizi zingine pia kufanya kazi, kwa sababu ukizungumzia sekta ya afya hutaacha kuzungumzia sekta ya mawasiliano.
ni kama daraja
Sasa hivi kuna kitu wanaita e-medicine ambayo sasa hivi mtu ukitaka kupata tiba unaweza ukafanyiwa kipimo Mwanza, lakini pia sio huna ulazima wa kwenda Muhimbili, kinatumwa Muhimbili, Muhimbili wanarudisha majibu na unapata huduma yako. Sasa hivi ukienda kwenye mashule ada, sasa hivi hatupangi foleni kwenda kulipa kwenye mashule. Sasa hivi unaweza ukaa kwenye simu yako ukalipa ada ukawatumia ile message, mambo yakaenda. Unaweza pia ukaenda sehemu, kwa mfano kwa wale wanaoishi Dar es Salaam, ukitaka kufanya biashara sasa hivi huhitaji kufunga safari kutoka tuseme kwa mtu anayekaa labda Mbezi kwenda kuchukua mzigo Kariakoo. Unaingia kwenye page ya mtu, unaangalia bidhaa gani ameiweka pale, kama utapendezwa na moja ya zile bidhaa pale, wewe unachokifanya ni mawasiliano, bidhaa inakufikia pale ulipo. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi wa kidigitali, tunazungumzia uchumi huu ambao pia tunahitaji Watanzania wote, asiachwe hata mmoja. Kila mmoja awe na fursa ya kuweza kutumia fursa ambazo zinatokana na kukua kwa uchumi wa kidigitali kwa maendeleo yake, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
kwa taifa kwa ujumla. Kuna baadhi tunapozungumzia uchumi wa kidigitali, kuna baadhi ya Watanzania ambao wamejiajiri pia. Jana tulikuwa tunazungumza na ndugu zetu wa shirika la Posta hapa, wakawa wanazungumzia kuhusiana na maduka haya ya online, maduka ya kidigitali wanavyozungumza. Tunaona kwa Tanzania kuna baadhi ya watu ambao wanafanya hususan katika mitandao sana, ijapokuwa kuna baadhi ya utapeli mwingi pia ambao unaendelea. Inawezekana ukalipa, mwisho wa siku kifurushi chako kisifike na masuala mengineyo kama hayo. Mmejipanga vipi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo sasa na yani wananchi wa Tanzania wanazoea pia ile hali ya kuhakikisha kwamba wanaagiza vitu pia kupitia mtandao?
Asante sana. Labda nieleze tu kukua kwa teknolojia kama kunavyokuwa kwa kitu kingine chochote, kuna kuja pia na changamoto zake. Moja ya changamoto ambayo imejitokeza ni pamoja na hiyo uliyoisema, masuala ya utapeli na kadhalika. Na zamani utakumbuka watu walikuwa wakienda benki, akitaka kutoa hela alikuwa anaondoka na cash. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitendo vingi sana vya uhalifu. Unatoka benki unakabwa, mtu anakuibia fedha. Sasa hivi simu ni zaidi ya benki. Sasa hivi ukijaribu kuangalia foleni benki kwenda kutoa kupokea pesa zimepungua sana. Ni kwa sababu ya matumizi ya mifumo hii ya kidigitali iliyopo. Kwa hiyo mimi niwatake wale ambao wanafanya biashara online, hasa wale wanaonunua, ni vizuri sana kujiridhisha na mtoa huduma yule kabla hujatuma fedha yako. Lakini pia ni vizuri uhakikishe mzigo umekufikia. Na kutaka kujua moja ya ishara ya wafanyabiashara ambao ni waaminifu online, atakwambia kabisa nitakutumia mzigo, ukiridhika na mzigo wako utanitumia fedha yako, tunakuwa tumemaliza biashara. Kwa hiyo tujikinge sana na hali kama hizi. Lakini ikishatokea kwamba umetapeliwa, ni vizuri ukatoa taarifa polisi.
BT Busy Traffic.